Wa safari yako na namna ambavyo umeondoka inaweza isiwe hadithi, ila hadithi pekee itakayotuumiza hapa leo ni vipi tutakuona tena ukiendelea kulijenga taifa kupitia kipaji chako ulichopewa na Mungu. Mfano mwanagezi aivishayo tondoti mithili ya chukwaye kwa utosi. Hadithi ya maisha yako naiona mapema mno kuiandika, lakini mara baada ya kupokea simu kutoka kwa kaka yangu William Mtitu pamoja na Singo Mtambalike, basi nikasema hakuna namna, wacha leo Watanzania wakasherehekee maisha yako ya mwisho kupitia makala hii yenye hadhi na ubunifu mkubwa. Mwaka 1992 katika kijiji kilichoitwa Mwanalumango kilichopo Kisarawe mkoani Pwani, zilisikika ngoma zikipigwa, vibwebwe vikafungwa, lakini wachezaji nao wakacheza. Kumbe ilikuwa ni furaha kubwa kwa kabila la Wakinga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi nzuri ya kijana wao mpendwa aliyetunukiwa nuru ya upendo isiyo na shaka ndani mwe. Sasa basi, kupitia makala hii, huyu hapa kijana aliyeumaliza mwendo kama mfano wa ngarawa iliyotoboka katikati ya maji, Fred Gordon Kiluswa. Fred Gordon Kiluswa alianza elimu yake ya msingi katika shule iliyoitwa Bunge Primary School iliyopo Posta, lakini baada ya kumaliza akajiunga na elimu ya sekondari katika shule iliyoitwa Kent Secondary School. Lakini vipi tuendelee kuutafuta mwanga ulio gizani ilhali aliye nao kauzima? Ama kweli siku zote mipango mikubwa haikamiliki kwa jitihada ndogo. Ni kweli tulipambana kuhusu wewe, tukasaidiana kuhusu wewe, na tulipohitaji kushauriana pia tulishauriana kuhusu wewe, lakini mwisho wa siku tukasahau nguvu tulizo nazo hazizidi kudura za Mwenyezi Mungu. Nenda mpambanaji, nenda jasiri, lakini nenda Fred Gordon Kiluswa, kijana ulioondoka wakati bado utamu wa kipaji chako hatujala tukashiba. Fred Gordon Kiluswa, kijana huyu ni Mkinga kutoka Burongwa mkoani Njombe. Miaka kadhaa baada ya kumaliza elimu yake kwa levo zote, Fred Gordon Kiluswa alifanikiwa kuingia rasmi katika tasnia ya filamu Tanzania, ambapo alipita katika chuo cha sanaa Bagamoyo TASUBA, na baadaye katika harakati zake za kujitafuta kwenye game, Fred Gordon Kiluswa alifanikiwa kukutana na rafiki yake mmoja waliounda udugu kana kwamba wamezaliwa tumbo moja vile. Waswahili wa mambo wanasema siku zote ndege wafananao ndio huruka pamoja. Hivi mnaikumbuka ile kapo ya Singo Mtambalike pamoja na Jacob Steven JB back in the days? Lakini baadaye tukaja kuiona tena kapo ya Vincent Kigosi pamoja na Steven Charles Kanumba. Hatujakaa sawa, ikazaliwa kapo ya Yusuf Mlela pamoja na Hemedi PhD. Hivyo ukiacha kapo zote zitaji hapo nyuma, kapo iliyokuwa ikisubiria kwa hamu kuja kuchukua nafasi kubwa kwenye kiwanda cha filamu Tanzania ni kapo hii ya Sadam Nawanda pamoja na Fred Gordon Kiluswa. Sasa wakati kapo hii ikijitafuta huko nyuma kwenye game, ndipo walipokutana na legend himself ambao wao walimuita na kumpachika jina la baba mlezi kwenye safari yao ya sanaa, anayefahamika kwa jina la Singo Mtambalike almaaruf Rich Rich. Sasa kwa masikitiko makubwa, kapo hii ya Sadam Nawanda pamoja na Fred Gordon Kiluswa hatutaiona tena, na ni kapo iliyo katika mithili ya mshumaa katikati ya kiza. Baada ya kutoka TMT, marehemu alifanya kazi na kampuni kadhaa pamoja na taasisi mbalimbali. Fred Gordon Kiluswa, safari ya kipaji chake kilianza kukua kwa kasi mara baada ya kuanza kufanya kazi na taasisi kubwa hapa Tanzania inayoitwa Azam TV kupitia channel iliyopewa hadhi na ubunifu mkubwa inayoitwa channel ya sinema zetu. Akiwa hapo, marehemu alifanya kazi katika tamthilia iliyoitwa Single Mama pamoja na Ripoti kupitia kampuni ya Jerusalem Company ya Jacob Steven JB, Tandi ya Vincent Kigosi, Lawama ya Blandina Chagula Johari pamoja na wasanii wengine kadha wa kadha. Lakini vipi tuendelee kuichenda chema gizani ili hali mwanamtoni kenda zake? Ama kweli siku zote kilimia kikizama kwa jua mwisho wake hubukia kwenye mvua inayozuka. Fred Gordon Kiluswa, kipaji chake kiliendelea kukua siku hadi siku kupitia kampuni ya Five Effects pamoja na Focus Production, ambapo Fredi amecheza kwa mafanikio makubwa series maarufu ya Slay Queen akiwa amecheza kama Derek, Pia alikuwa kama director msaidizi kupitia series hiyo pamoja na series iliyoendelea kumpa jina ya Rebecca. Zote hizi zilikuwa chini ya Five Effect pamoja na Focus Production. Wakati namalizia hadithi yangu, Fred Gordon Kiluswa kabla ya mauti kumkuta, alifanikiwa kufanya projekti za kimkakati za taifa. Moja katika projekti hiyo alifanikiwa kufanya filamu moja iliyoitwa Tunu ya Taifa chini ya director Ignasi Mkindi, ambapo kazi hiyo ilifanyika katika mikoa mingi Tanzania ikiwemo Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, Ngorongoro pamoja na mikoa mingine kadha wa kadha. Tunu ya Taifa pamoja na kazi nyingine alizozifanya kabla ya umauti kumkuta ilikuwa ni sinema za kimkakati ambazo zilisimamiwa na Bodi ya Filamu nchini Tanzania. Hivyo nichukue nafasi hii kuendelea kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki na wote walioguswa na msiba huu kwa namna moja ama nyingine, lakini pia niendelee kuwapa pole ndugu zetu Azam TV kupitia channel ya sinema zetu, kwani marehemu alikuwa akifanya kazi katika tamthilia nyingi nilizozitaja hapa ambazo asilimia nyingi ziliruka kupitia Azam TV channel ya sinema zetu. Lakini kwa nafasi ya kipekee niendelee kumpa pole Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia janga la ndugu zetu waliopata adha ya kudondokewa na ghorofa Kariakoo, na baadhi katika hao wamepoteza maisha. Hivyo kupitia hadhara hii, sisi kama taifa tunaungana nao kwa pamoja kuombea ndugu zetu hao wote waliotangulia mahala pema peponi, na wale majeruhi, Mwenyezi Mungu aendelee kuwafanyia uwepesi ili turudi kulitengeneza taifa kwa pamoja. Lakini jana tuliondokewa pia na mwanamuziki mkongwe nchini Tanzania, mzee wetu Mzee King Kiki, na leo hii tuko hapa kwa ajili ya kumwaga tena mpendwa wetu mwingine Fred Gordon Kiluswa. Pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sauti uliyoisikia kwenye msiba wa Tesa leo hii unaisikia kwenye msiba wa Fred Gordon Kiluswa. Jina langu anaitwa Nteze. Kwa heri.